Ukimwangalia Harmonize lakini pia ukimwangalia Rayvanny, nani ambaye unaona kabisa kwamba anamkimbiza mwenzake kwenye mziki wa Bongo Flava? Dudubaya, nipe jibu lako.
Amna, hawa madogo zangu mango zangu wote ni wakali, hawafanani kwenye kuimba, hawafanani kwenye uandishi, shanaelewa. Kwa hiyo ni madini mawili tofauti.
We.
Ya kama Rayvanny yeye ni Tanzanite, basi Harmonize yeye ni dhahabu. Kwa hiyo ni madini tofauti, lakini kila kitu kina thamani yake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Harmonize bwana alimchukulia Rayvanny tuzo Marekani, na Harmonize akaja pale Konde Village na tuzo ya Rayvanny. Tuliona Rayvanny alienda kwa Harmonize nyumbani kabisa kwa Harmonize kuipokea ile tuzo. Wengi wakazungumza kwamba Rayvanny amekosea kwenda kwa Harmonize kufata tuzo, ni vyema angemtuma mwakilishi akamchukulia ile tuzo kuliko Rayvanny aende pale. Labda Dudubaya, unaionaje hii?
Ndio hiyo nakwambia kwamba kuna mashabiki mandazi, kuna machawa mandazi wapumbavu ambao wanazungumzia vitu bila kuwa na uelewa. Kwanza sidhani kama Rayvanny alimuomba Harmonize akampokelea ile tuzo. Sawa? Ile imetokea automatically tu mimi ninavyo hisi kwamba huyu ni Mtanzania mwenzangu kachukua tuzo, ngoja niichukue nimfanye nini? Nimpelekee. Hata kama Harmonize asingeichukua hiyo tuzo kumletea ile tuzo, Rayvanny angetumiwa tu na akafanya nini? Akaipata. Shanaelewa, kama kiatu tu kinatumwa kutoka Marekani kinakufikia Dar es Salaam, ishindikane tuzo, angeipata. Lakini Harmonize ka show love na ukomavu kutoka kwenye ujana ule mashindano shindano alivyotoka Wasafi, Rayvanny na akawa anamponda Harmonize, kaona huu ni upuzi, we have to move on. Na hapa katikati, wakati mimi niko Mwanza, niliona wanatukanana sana kwenye mitandao nini, na nafikiri unakumbuka. Lakini kaona ngoja nimchukulie tuzo mwanangu, kaonyesha dunia au watu waliofuatia hizo tuzo kwamba Tanzania kati ya Harmonize na Rayvanny hatuna tatizo, na kutua na ile tuzo mpaka nyumbani kwake, na Rayvanny ku walk out to Harmonize place, kaenda pale ku show love na kusema asante mwanangu hivi na hivi. Kwa hiyo ile imeleta picha nzuri kwenye industry ya muziki wetu.
Harmonize na Rayvanny wanatamani kufanya kazi ama kuachia kazi ya pamoja kama kipindi kile walipokuwa kule walikuwa na ushirikiano vizuri kweli kweli. Je, Dudubaya Konki Master, unatamani kumuona Harmonize na Rayvanny wanaachia kazi ya pamoja ama imekaaje hii kwa upande wako?
Ya, nafikiri huyu yuko ana Konde Gang, huyu next level, anything can happen. Muda wote kitatokea na itakuwa kazi bora na kubwa sana Afrika wakilitimiza hilo. Na sitashangaa kuja kusikia siku moja Harmonize kafanya ngoma na Diamond, sitashangaa pia, sababu hivi vitu bifu huwa zinatokea baadaye zinafanya nini? Zinaisha. Sio, umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo msanii kutoka kwako isiwe chuki.
Ukimwangalia Harmonize lakini pia ukimwangalia Rayvanny, nani ambaye unaona kabisa kwamba anamkimbiza mwenzake kwenye mziki wa Bongo Flava? Dudubaya, nipe jibu lako.
Amna, hawa madogo zangu mango zangu wote ni wakali, hawafanani kwenye kuimba, hawafanani kwenye uandishi, shanaelewa. Kwa hiyo ni madini mawili tofauti.
We.
Ya kama Rayvanny yeye ni Tanzanite, basi Harmonize yeye ni dhahabu. Kwa hiyo ni madini tofauti, lakini kila kitu kina thamani yake. Shana, kwa hiyo sauti ya Rayvanny ukisikia ya Harmonize utajua tu huyo Harmonize. Kwa hiyo hicho ndio kitu ninachokizungumza kwenye muziki. Kwa hiyo wote ni wakali, pia wana vipaji vikubwa vya kuandika, sauti na kila kitu. Kwa hiyo wako full package kwenye vipaji vyao.
Harmonize anajiita Call Me Konde Boy number 1. Hii imekaja kwako Konki Master?
Kwenye maisha siku zote kataa kujiita wa mwisho au namba 10. Siku zote jiite wewe ni namba 1.
Call me Konde Boy number one.
Yes, ulioumbwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu alituumba kwa mfano wake, yeye ni number one. Kwaona sisi kama watoto wake ni number one. So kwenye jambo lolote la ushindani, amini wewe ni number one. Ishara usije. Na ndio maana katika maisha ya kawaida bora unacheka. Katika maisha ndio maana unakuta mtu anasema I'm the king. Yeye ni king. Na ndio maana unaona Marekani kila mtu anajiita yeye ni king of New York. Shana kila mtu Fat Joe anajiita king, Jaro anajiita king, 50 Cent anajiita hivyo na nini. Shana kila msanii akiibuka anajiita king of New York. Shana kutokana na kazi ulioifanya. Kwa hiyo usisubiri mpaka uitwe king, jiite. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kawaida, nikupe mfano, iwe kwenye mkusanyiko wa watu, kwenye jambo lolote lenye mkusanyiko wa watu, mfano harusi, iwe kwenye event yoyote hivi, penda sana kukaa siti za mbele, ndio zenye uhai.
Forward.
Wewe ukikaa siti ya nyuma, yaani wewe ni wa nyuma siku zote. Na ndio maana ukialikwa sehemu, ndio maana kuna VVIP, kuna VIP, si kuna nini, alafu kuna kawaida.
Buku mbili.
Kwa hiyo siku zote katika maisha usijishushe. Ukijishusha binadamu anakushusha,
Wanakumalizia kabisa,
wanakukanyaga kabisa. Ukijiheshimisha unaheshimika, ukijiinua na jamii na kuinua na Mwenyezi Mungu hilo. Lakini wewe ukijidumbukiza ndo anakufikia kabisa.
Sukumia huyo.
Kwa vitu kama hivyo.
Sawa. Ulionaje Single Again ya Harmonize?
Ni nyimbo naipenda sana. Nyimbo zake nyingi nazipenda, kama Teacher, napenda ile Never Give Up, napenda nyimbo nyingi. Kuna ile nyimbo aliyofanya na Msala Nitaubeba.
Nitaubeba.
Naipenda sana ile nyimbo ambayo Kajala alitokea kwenye ile video. Pia hii sasa hivi ya Single Again kafanya na Luje ule film Nigeria. Ni bonge ya nyimbo, naipenda sana kuisikiliza. Chanel na imestahili kupata tuzo. Si imepata
video bora, imepata tuzo.
Yeah. Video ni kali kama kawaida. Video za Harmonize akosei vizuri kwa sababu amekaa Wasafi, anaona wanavyofanya video, na sasa hivi anashoot sana na Ken ambaye pia alikuwa Wasafi. Kwa hiyo na ameshoot na director Ken video nyingi akiwa chini ya Wasafi, Ken naye kajitoa Wasafi. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya video na Harmonize, kwa hiyo wanajuana. Chanel, kwa hiyo Single, I'm Single Again bonge ya ngoma. Imestahili kuchukua hiyo tuzo ya video bwana.
Yaani aliachia kimasiala tu lakini imempa heshima kubwa sana.
Ile nyimbo sio ya kimasiala, ni nyimbo kali. Haichoshi, inasikilizika, ina ujumbe. Yeah.
Una ukaribu wote na Harmonize?
Toka ametoka Wasafi hatujawahi kukutana.
Toka atoke kule.
Yeah, hatujawahi kukutana kwa sababu unajua mimi mwenyewe sikai sana Dar es Salaam. Mimi ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo mara ya mwisho tu hapa nimeonana na Rayvanny Sinza. Kaniambia niende kwenye studio zake Next Level, sema na mimi na mishemishe mingi. Baada hapo nikawa naumwa serious sana, kwa hiyo nikawa Mwanza kwa muda mrefu toka kipindi hicho 2021 mwishoni 22 nikawa naumwa. Kwa hiyo sikutaka hata msanii yote ajue kama naumwa au kutangaza kwenye vyombo vya habari, hata nyinyi mlikuwa mjui, kwa sababu nilifanya kama siri yangu mimi mwenyewe na Mambas Family. Kwa hiyo kwa sasa hivi mnaniona niko Dar es Salaam kama hivi, nimetoka, nilikuwa ni mtu wa kitandani. Kwa hiyo sijakutana na wasanii. Kwa hiyo kipindi chote cha kuumwa sikuwa na mawasiliano na msanii yoyote. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.